Hii hapa unayoiona ni dawa ya kichwa ambayo imeaminika na Shirika la Afya Duniani, I mean WHO. Dawa hii ni dawa aina ya Panadol, na imani watu wengi wamekuwa wakitumia dawa hii aina ya Panadol na wanapona kichwa. Na dawa hii ya Panadol uzuri wake ni kwamba inapatikana maeneo mengi nchini Tanzania, hasa kutokana na kwamba inauzwa kwenye maduka ya dawa muhimu za binadamu na ni kwa bei rahisi kabisa, unaweza ukapata dawa hii aina ya Panadol. So kama una maumivu makali ya kichwa, dawa muhimu ya kutumia ni hii hapa Panadol, ambapo inasaidia zaidi kutibu maumivu ya kichwa ndani ya muda mfupi, na dozi yake imekuwa ni dozi rahisi, ambapo imekuwa ni dozi ya kutwa mara tatu, na ndipo unapona kabisa tatizo lako la maumivu makali ya kichwa ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi zaidi. Na uzuri saizi kumekuwa kuna Panadol Extra ambazo zile una meza tu vidonge viwili asubuhi kimoja na jioni kimoja, na unakuwa umemaliza dozi ya kichwa na unakuwa umepona kabisa kichwa chako na kuendelea na maisha yako kama kawaida. So Panadol ni dawa mojawapo inayotibu kichwa, lakini ikitokea kama maumivu ya kichwa yamekuwa ni yanazidi au endelevu, unashauriwa kutumia dawa aina ya diclofenac ambayo hii unameza kidonge kimoja asubuhi na kidonge kimoja jioni, I mean kutwa vidonge viwili. Na dawa hii imekuwa ni kiboko kabisa ya tatizo la maumivu ya kichwa yaliyozidi. So kama unasumbuliwa na kichwa ambacho hakisikomi au hakisikii Panadol, unatakiwa kutumia dawa hii special, dawa aina ya diclofenac, na yale maumivu endelevu au maumivu ya kichwa yasiyosikia Panadol yanaweza yakatibika vizuri kabisa na dawa hii ya diclofenac. Lakini pia uzuri ni kwamba Panadol imekuwa ikisaidia hata kupunguza maumivu, hasa kwa wale watu wanaokuwa wanatumia dawa kali kama dawa ya malaria. Huwa inatokea mwili unakuwa una maumivu maumivu. So kama pia unasumbuliwa na maumivu maumivu yanayosababishwa na dawa kali, unapaswa kutumia Panadol kwani husaidia kutibu maumivu ya mwili. Na hasa pia wale watu ambao huwa wanajihisi uchovu uchovu, unajihisi umechoka mwili, haupo katika normal situation, unatakiwa kutumia Panadol kutwa mara tatu. I mean unameza asubuhi, unameza mchana vidonge viwili, lakini pia unameza jioni, na maumivu yote yatakuwa yamekwisha kabisa. So kulingana na Shirika la Afya Duniani, dawa hii ndiyo dawa pekee inayofahamika kimataifa kutibu tatizo la kichwa, maumivu makali ya kichwa, pamoja na kupunguza maumivu kama unajihisi una maumivu mwilini. Hii dawa hii imethibitika kitaalamu na wataalamu wa Shirika la Afya Duniani kutumika kutibu tatizo la kichwa. So kama una ndugu yako ambaye ana wasiwasi kuhusiana na madawa haya, unapaswa kumshauri kwamba madawa haya ndiyo madawa rasmi yanayotumika kutibu kichwa na yamethibitika kutibu kichwa. Asante, na unaweza ukashare pia.